Wizara ya Elimu inasema idadi kubwa ya wanafunzi tayari imerejea shuleni na ifuatayo ni taswira ya mambo yalivyokuwa katika shule tofauti.
Shule ya msingi ya Katoteni katika eneo la Mwingi ni mojawapo ya shule ambazo wanafunzi walirejea mapema hii leo, ila masomo hapa yamebadilika.
Kuna wanafunzi tumetoa nje grade 2 hivi, na wale wengine huko ndani, ukienda huko tunajaribu kuweka katika social distance.
Shule hii ina madarasa 12 pekee.
Na wanafunzi ni kama 545 hivi. Kwa hivyo kulingana na vile enrollment yetu iko, hizo madarasa hatoshi. Natakikana tu angalau ione kama inaongezewa, sababu wanafunzi kusomea kwa darasa wakati mwingine mvua inaweza kuja, naona, alafu wanafunzi wanasumbuka, hawezi kaa nje when it is raining. Tunajaribu tu.
Lao likiwa ni taswira ambayo Wizara ya Elimu inaelewa fika, kwani shule nyingi za umma haziwezi kuwafikia malengo ya Wizara ya Afya ya kutengana kwa wanafunzi kwa kiasi cha mita 1.5. Shule ya msingi ya Olympic hapa jijini Nairobi ikiwa katika kategoria hiyo, kwani ina wanafunzi 4,700.
So we are going to give it a little bit more support in terms of ensuring that the children are being taught. I have decided we shall give another 140 desks to this school. I am going to pick some of the desks which were ready, which were meant for another school, which may not be having a very tight problem like this. 70 of them will be here today, and during the course of the week, a balance of 70 will have been fabricated and brought.
Kufuatia kufungwa kwa baadhi ya shule za kibinafsi na pia gharama ya karo katika shule hizo, wazazi wengi walijipata taabani baada ya kutafuta nafasi za wana wao katika shule za umma.
Sasa sijui nitafanya aje, itanibidi ningoje tio one week nione kama wataweza kunijulisha kama kuna nafasi, kwa sababu nataka hiyo nafasi.
Na katika kaunti ya Samburu, shule hii ya msingi ya DEB mjini Maralal inawakilisha shule nyingi ambazo hazina maji. Haya yanajiri wakati ambapo maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 yanazidi kuongezeka, watu 106 wakiripotiwa kuambukizwa ndani ya saa 24 na kufikisha idadi hiyo hadi watu 96,908. Aidha, mtu mmoja alifariki na kufikisha idadi ya walioangamia kutokana na ugonjwa huo hadi watu 1686. Hata hivyo, baadhi ya shule za kibinafsi ziliendelea bila tatizo lolote, kusiwe na changamoto zozote za kufuata mikakati iliyowekwa kuzuia maambukizi ya COVID-19. Ilitarajiwa kuwa taswira katika madarasa yote humu nchini. Hata hivyo, kutokana na changamoto zilizoko, walimu na wanafunzi watahitajika kufuata mikakati mingine kwa udi na uvumba ili kuzuia maambukizi yoyote ya ugonjwa wa COVID-19. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.